Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja nyumbani kwa Bibi Asma, lakini pia ikiwa na mjukuu wake Asma. Nilivyofika hapa, jambo la kwanza ambalo lilinifurahisha ni baada ya kuona afya ya bibi yetu imebadilika kwa kiwango kikubwa. Saizi shavu limemtoka, nywele zimejaa vizuri, rangi imekuwa nzuri, anapendeza kiukweli, sura imepata nuru. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba kile ambacho alikuwa ametuahidi ndicho ambacho kimetimia. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu, tuone furaha yake ikoje, lakini pia tuangalie namna gani ya kuendelea kumsaidia. Bibi Asma, habari za saizi?
Salama za nyumbani.
Salama, kwema?
Kwema, sijui wewe babu.
Safi, mambo anasemaje?
Ah, mambo kama hivi mazuri. Mi nashukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana Watanzania wenzangu. Hali yangu inarudi kama ulivyonikuta. Nipo vizuri mwenyewe. Naenda napeleka maji mwenyewe, naoga, nafua nguo zangu mwenyewe, natoka nje, mkongojo santemu nauacha.
Nimeona hata hapa ulijaribu kutembea bila huu mkongojo wako nikashangaa.
Ndio hivyo natembea mwenyewe, nafanya fanya mazoezi bila mkongojo. Yaani mimi nasema natoa shukrani sana kwa Watanzania wenzangu, wazidi kunijali mpaka nikae sawa. Natoa Yaani nimependeza vizuri sana.
Shavu bwana. Shavu limetoka.
Yaani mwenyewe najikuta mzito kabisa, yani natembea hata nguo ikivaa na inatulia sasa hivi, sio kama mwanzo. Nasema natoa shukrani, yani hata shukrani nyingi nasema hata sijui nifanyeje, sijui jinsi mlivyonihudumia, nashukuru sana.
Kwa hiyo huu mwili kuongezeka mpaka tunaliona shavu, nuru inakuja usoni ni ndani ya mwezi mmoja tu.
Kama ulikuwepo. Si nilikwambia ukija babu utanishangaa tu. Mimi sio ndio nimetoka kumwa, lakini ni mambo ya msosi kula, lakini mimi nilikuwa nakula muda wote mchana, ubwabwa ukibaki nakula mchana, napika mwenyewe nakula. Aka sina wasiwasi, nimeridhika kabisa yani.
Na mvi zimepotea.
Yaani nakwambia ukija tena utakuta kijana kabisa, unasema Bibi Asma wewe ulikuwa muongo, kumbe kijana kabisa. Nipo tu vizuri mwenyewe nawashukuru. Yaani nashukuru sana. Nakushukuru sana babu yangu, mmenihangaikia mpaka hapa nilipofika. Anaonekana kabisa mwanamke wa maana.
Hapo mdomoni umefanya nini? Kuna vidonda vingi
Hapa nimekuwa yani rohoni kwangu kulikuwa muda wa wiki moja kwa kila nikiamka nakuta rohoni pakavu. Namwambia Asma, mbona mimi rohoni kwangu hata mate siyaoni? Nimelala siku nakuta vidonda ulimi wote umechuka.
Rohoni kwako pakavu kimaanisha nini hapo? Yaani rohoni kwako Yaani kwenye moyo wako ndo pakavu au mdomoni?
Sijajua yani hapa. Mdomoni kulikuwa pakavu hata matemate hamna. Sasa mwisho leo nikamwambia Asma, ili baridi linatuasili mdogo wangu, mafua hayaishi kila siku. Tupate hela tununue mapazia tuzibe ya madirisha. Huu baridi. Basi, lakini nimeenda nikapimwa nikaonekana na UTI na vitamini vimepungua. Nimepewa vidonge vya vitamini na dawa. Haka nimetumia, niko tu vizuri.
Lakini pia leo umependeza sana. Kanga zako nimeona kanga hiyo ni hivyo kitenge au kanga hiyo?
Hii hapa juu kanga, ya chini kitenge.
Zote umenunua.
Ah, si nimekwambia nilikuwa sina nguo babu. Nilikuwa kama zee kabisa la miaka ya nyuma. Kumbe sio. Hadi ukuja tena, mbona utanishangaa.
Hata ile hali ya ngozi kusinyaa sana usoni imepotea.
Yaani kwanza mwilini kwanza, si unaona mwilini ngozi yangu ya mwili si unaona? Isilikuwa lisinyaa yote kabisa ilikuwa, au sio hivyo? Mimi kweli niongope, sina jiona mwenyewe, sina ile misuli yote ishapotea mwenyewe. Sasa nikipata tena dona hapo ukiniletea, aka ukija tena utanishangaa.
Wakati nimekaa hapo akaniambia pia chakula chako jana pia tuliongea, akaniambia chakula pia kimeisha.
Ndio hicho nikasema babu nimtafute chakula changu kimeisha. Aniletee hilo dona na maharage, akija tena atanishangaa. Chakula changu.
Kwa hiyo ukipigwa msosi wa miezi mitatu mfululizo wa maana
tena mingi sana. Ai, utanishangaa. Nipo vizuri tu, nawashukuru sana, nipo vizuri babu. Kwa vizuri. Nipo vizuri babu sasa hivi.
So kwa maelezo yako wewe, chakula ndo kimefanya hadi saa hizi umeweza kuweka mkongojo pembeni
Sawa sawa sawa. Si nilikuwa nakwambia kwa nini nifiche? Sikuficha mimi mwenzako. Chakula nakula mwenyewe, miguu yangu inakuwa kamkongoja natupa natembea hivi. Nafyagia ndani kwangu sasa hivi mwenyewe. Nje kuna fyagia na fyagio la wima. Nilikuwa hata siwezi.
Vitu ambavyo ulikuwa huviwezi kabisa sasa hivi unaviweza.
Naviweza mwenyewe. Nafyagia, nafua, napeleka maji mwenyewe chooni kuoga. Sijajaliwa kuna kisimani ndio bado.
Lakini maji hapo nainjika mwenyewe, namimina kwenye ndoo, natoka huko naenda uani, namimina, naoga, narudi ndani, nabadilisha, naosha vyombo mwenyewe. Natoa vitu vyangu nje. Mwanzo nilikuwa siwezi hata kutoa vitu kupeleka nje. Mikono ilikuwa haina nguvu, miguu ndo kabisa, sasa utatembea hivi. Lakini sasa hivi naweza naacha mkongoja, natoa vyombo, nakaa, naosha, naingiza ndani, nafagia. Kazi zangu nafanya sasa hivi, nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Yaani kwanza mimi nakupeni nyie hongera kwa kunihangaikia mpaka leo nimefikia hapa. Nawashukuru sana sana sana. Naomba mjitahidi sana kuniendelezea na mimi nikae vizuri, niangalie mambo mengine mbele. Nashukuru sana babu, nawashukuru Watanzania. Nipo vizuri tu sana, ngozi yangu imekaa vizuri.
Kulia tena hakuna.
Aka, nisilii tena, nimeshapata afadhali. Wala.
Kitu gani ambacho sasa hivi bado kinakuumiza sana nafsi ambacho unaamini kikipita tu hicho, yani afya itakuwa mara tatu ya hapo?
Si kwa kusema kweli sina, labda ndio hivi vineno vineno tu ndio vinanivunja nguvu mpaka naogopa. Hivi vineno babu mpaka naingiwa naogopa. Yaani jana nilishindwa hata kupika ugali ule mchana, nikakaa kimya. Nikamwambia Asma bibi yangu, sasa hapa tufanyeje? Lakini babu atatusaidia tu. Yaani hapo mimi ndo hilo kinachoniuma. Lakini kwa nishajiachia mwenyewe, nimelizika, najua ndugu zangu Watanzania wenzangu, najua babu akija atapata dona, maharage nini. Aka maisha yangu nimelizika mwenyewe. Najua nitatoka tu na mie nitakaa vizuri. Sikutegemea kama nitafika hapa niache. We. Nashukuru sana. Sina lingine kinachonikondesha, kitu chonikondesha vineno tu basi.
Kiuhalisia maneno aga yaishage popote penye riziki, si unafahamu?
Nafahamu lakini
kuona sehemu ina riziki afu pasipo na kelele.
Sio kweli.
Kwa hiyo lazima maneno yawepo.
Lakini yanazidi babu.
Yaani ndo aga iko hivyo, unachotakiwa tu ni kuvumilia.
Yanatisha babu. Yanatisha sana.
Ndio hivyo, kuna watu wanapenda kuona wewe ukiwa hivi hivi, hautaki kuendelea.
Sawa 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 unavyosema.
Unatakiwa uishe ukonde, yani usionekane hata sura ikoje.
Kwani si ulikuwa umeniona siku ya kwanza ulipokuja? Sio ukasema huyu bibi huyu sio mzima, huyu bibi huyu anaumwa, tumpeleke hospitali. Lakini nikakwambia babu, mimi usinipeleke hospitali, mimi kilichonikosti nini? Kitu fulani. Lishe hii babu mndogo, lakini ukiniletea lishe mimi ukija utanishangaa. Lakini ukisema naumwa sio kweli, sina mimi ugonjwa babu. Njaa tu hii, nimetoka kuugua, sina msaada wowote, ndio maana nikuta hivi. Sasa leo umekuja, sio mimi nipo sina mikamba, ngozi yangu haijasinyaa, rangi yangu inarudi mwenyewe vizuri. Sasa
Jamani, mimi nataka niambie kitu kimoja. Huyu Bibi Asma huyu kiukweli aliniambia kwamba yeye hahitaji kwenda hospitalini kwa sababu haumwi chochote isipokuwa lishe tu. Leo hii nilivyofika hapa nimekuta kanuru kamepatikana. Ngozi ule kusinyaa kwake mpaka anaonekana mtu mzima sana mzee haipo. Yaani sasa hivi hata sikumuita bibi bibi ni kama tunamkosea hivi. Sema kwa sababu ndio jina ambalo Asma anamuita, ndio maana mimi nalitumia kama ambavyo Asma anamuita. Lakini kiuhalisia huyu mama ni chakula tu, maskini ya Mungu. Yaani chakula ndo kilimfanya akaonekana amezeeka. Chakula ndo kilimfanya akawa hana uwezo wa kutembea. Chakula kilimfanya akaendelea kudhoofika akiwa ndani, kwa sababu unajua hapo wako wawili na binti yake. Wakati huo huo waanze kutafakari na kujiuliza tunapatia wapi chakula, akijumlisha maradhi ya madogo madogo yanayomtesa na lile tatizo la tambaza ambalo lilikuwa linamsumbua. Kwa hiyo ilikuwa inamrudisha nyuma sana kiafya. Kwa hiyo tumefanya jambo la msingi sana kuweza kuhakikisha tumempatia chakula cha mwezi mmoja ambacho leo hii tunaona mabadiliko. Mabadiliko ya kwanza, ana uwezo wa kutembea hata bila kutumia fimbo yake vizuri kabisa. Lakini mabadiliko ya pili, ametakata, ngozi imenawirika, yani mwili umeongezeka, shavu limetoka, kule kusinyaa kumepungua kama mzee. Nadhani mnafahamu mzee ngozi inavyosinyaa, wale wazee wa miaka 80 90 ngozi inakuwa imesinyaa sana. Yeye alikuwa hivyo, lakini sasa hivi nuru ya ngozi yake ishaanza kurudi, mafuta yashaanza kuingia kwenye ngozi yake, ngozi imeshaanza kunyoka. Kwa hiyo anatakiwa apigwe msosi miezi mitatu non stop, mwili wake urudi vizuri, alafu aanze kusimama. Hicho ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba hata nywele zake ambazo zilikuwa zinaonekana ni mvi tupu zimekuwa nyeusi. Au umewekea dawa?
Aka.
Haujawekea super black?
Sijaweka kitu chochote tangia ujana wangu mimi situmia hivyo vitu. Aka.
Yaani mambo yamebadilika.
Yaani lishe tu, mimi nilikwambia babu, mimi ndio lishe ndio kitanifanyisha hivi.
Mpaka shingo na pingili.
Wewe babu bwana Sana yani sana sana sana.
Mungu mwema.
Yaani mimi natoa sana shukrani. Sijatia super black wala nini aka. Kula tu basi. Nilikuwa nakula mwenyewe, napika muda wote nakula mwenyewe. Kiamua ugali napika, ubwabwa napika. Yaani aka nashiba tu vizuri. Sina kusema nanungunika wala nini. Aka nimekaa vizuri mwenyewe. Na Asma wangu aka vishavu na vikaanza kutoka na yeye. Aka tumependeza tu wenyewe. Kwa nini?
Na Asma amekupiga hilo jicho hilo.
Mbona ishazoea huyo bwana?
Ni vijicho sana.
Macho yake makubwa kwanza hapo anavichekesha.
Asma.
Poa.
Geukia basi huko. Mambo vipi?
Poa.
Vipi lakini masomo?
Naendelea vizuri.
Kila kitu fresh? Kuna mpya mpya za huko?
Hamna. Hamna.
Mnaenda kufanya pepa mwezi ngapi?
Wa 9.
Unamaliza darasa la 7. Kifuatacho inakuwa nini baada ya kumaliza la 7?
Kusoma preform 1. Kusoma preform 1.
Okay. Kwa hiyo utaanza kupiga preform 1, si ndio? Wakati huo ukiwa unasubiria matokeo yatoke, kama umefaulu uendelee. Lakini sisi tuna uhakika tutapasua pepa? Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba uwezekano wa kupasua upo?
Sijui.
Wewe si ndio umetuaminisha kwamba tutashinda?
Sijui. Sijui. Sijui.
Haujui? Ila unaamini utafaulu, ila hujui kwa utafauluje, si ndio? Basi na sisi wenyewe pia tunakuombea kwa Mungu uweze kufaulu masomo yako, si ndio? Mimi leo hii nimefika hapa nyumbani, nimeona kuna mabadiliko kwa bibi yako. Nimeona mwili wake umenawiri, ngozi yake imetakata, amenenepa, baadhi ya vitu vingi tofauti tofauti ambavyo viona. Nimeona pia hata kwenye kutembea kuna wakati anatupa ile fimbo yake, anatembea tu vizuri kabisa, ingawa ndo mguu wake mmoja ana shida. Nimeona kama ingekuwa mguu wake una shida, naamini leo angekuwa anatembea vizuri tu kabisa kama watu wengine. Hem, niambie wewe kwa matazamio yako au ukimtazama unaona mabadiliko gani?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kivipi?
Anaweza kuniniliu, kutembea mwenyewe. Anaweza kutoa vyombo, anaweza kuosha vyombo, anaweza kupika. Na mara kwanza alikuwa hawezi kupika na kuosha vyombo. Tayari.
Bibi, mjukuu wako anaogopa au ni nini?
Anaona aibu mimi naona bwana wewe. Sasa si usha nani vichekesho vingi, akili ungekuwa na uso wa kauzu angekuwa anaongea vizuri tu. Sasa unaanza kutuchekesha kwanza. Kwa hiyo anakuchukulia kama babu au kama kaka binamu.
Kwa nini kaka binamu? Kaka binamu maana yake nini?
Si mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba mnataniana, si ndio hivyo?
Sawa, mtazamaji, nadhani umemsikiliza Bibi Asma, ameongea mengi juu ya kile ambacho kinaendelea kwao. Leo hii nilikuja kuwaletea mrejesho mjue jinsi gani ambavyo anaendelea. Matokeo ya kile ambacho tulikuwa tumekitamani kukiona kwake tumeanza kuyaona. Tumeona jinsi ambavyo amenawirika, tumeona jinsi ambavyo amenenepa, tumeona jinsi ambavyo ngozi yake imekuwa smooth, kwa sababu kipindi kile ilikuwa imesinyaa kama mzee, lakini sasa hivi kuna wafadhali mkubwa sana. Ninachokusii tuendelee kuwachangisha au kuwasaidia chakula ambacho nakihitaji, kwa sababu kwa sasa kile chakula ambacho tulikuwa tumewaletea wamekitumia mwezi mmoja na siku kama 3-4 kama wiki hivi na kimeshaisha. Kwa hiyo wanahitaji kinginewe tena ili waendelee kupata ile lishe na kila kitu, ili bibi yetu huyu aweze kunawirika zaidi na kupata nguvu zake na kila kitu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tulikuwa tuna plani ya kumfungulia genge hapo nje, ambayo hilo genge litamsaidia kupata matumizi yake ya kila siku kwenye utendaji wake wa kazi wa kila siku, kwa sababu hizi safari za kuja huku na kumletea vyakula hazitokuwa za kudumu. Kwa kuwa hazitokuwa za kudumu, maana yake ni kwamba tumtengenezee kitu cha kudumu ambacho kitamsaidia kupata mahitaji yake yote kupitia biashara yake. Naomba tuungane kwa pamoja tuweze kumfungulia biashara ya genge ambalo litakuwa la kudumu atakalokuwa nalo yeye. Tunaomba mtu yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kutoa shilingi 300,000 atupatie tuanze nalo. Mtu yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kutoa shilingi 300,000 tunaomba tupatie tuanze kulitengeneza hilo genge, kwa sababu tayari kuna kaukuta kapo nusu hapa, basi tutamalizia tu kukajenga, tutafunikia bati zetu tatu, basi safari ya biashara yake ya genge itakuwa imeanzia hapo. Tunaomba sana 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 mtu yoyote mwenye shilingi 300,000 atupatie tuje tuanze kufanya hiyo biashara ya genge. Lakini cha pili, tunaomba mtu yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kutununulia vyakula Kwa mfano mchele, sukari, mafuta, unga, sabuni na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mahitaji ya nyumbani, tumletee huyu mama. Tukishamletea akapata kutumia na mjukuu wake hapa, mimi na hakika ataanza kutembea vizuri zaidi na ataendelea kupata nguvu zake na kila kitu kitakuwa sawa. Naombeni tuungane kwa pamoja kuweza kumpambania huyu mama kadri tuwezavyo ili tuweze kumtimizia hivi vitu viwili. So kwa yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kununua chakula, tafadhali tunakuomba utusaidie kutununulia. Na kwa yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kutoa shilingi 300,000 kama sehemu ya sadaka ya kumfungulia huyu mama genge, basi tafadhali ninaomba uweze kutupatia hapa, tutaitangaza hapa, tutaanza kutengeneza hilo genge lake mkiwa mnatazama, na haraka zaidi baada ya hapo ataanza biashara yake. Ninakuombeni sana sana sana, tusaidieni kwa sababu ya huyu mama, tumpatie kitu cha kudumu ili aweze kujihudumia yeye pamoja na mjukuu wake. Bahati nzuri wako wawili tu. Kitendo cha kufanya biashara ni hapa panje kwake, na ndo kuna barabara kubwa ambayo ndo ya kutokea Kuhomboza, ndo anapopatikana hapa. Lakini pia kwa mtu yeyote ambaye atataka kufika hapa nyumbani kwake, nipigie simu niambie lini tupange muda tuweze kuja huku. Kama una kitu chochote unataka kuleta, mleteeni. Akina mama, kama una mapazia, una mashuka, una vitu vyote vya kike, una nguo ambazo naamini hizo zitamtosha huyu mama pamoja na binti yake, tafadhali njoo pamoja tumletee huyu mama. Au kama unataka kunikabidhi nilete hapa, tafadhali nipigie simu nije kufata mzigo niulete hapa waweze kuupata. Nina hakika Mwenyezi Mungu atawabariki wote ambao mtakuwa mmeguswa na familia ya huyu mama na kuhakikisha mnamsaidia kadri mwezavyo. Neno lako moja kwa ajili ya watu wote na kutazama pia kwa upande wako.
Mimi neno langu moja nasema, natoa shukrani sana kwa msaada ulionipa hapa nilipofikia. Yaani umeniokoa, nipo vizuri. Yaani nawaombea kila la heri, wanizidi kunisaidia Watanzania wenzangu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.